Uchaguzi wa mwaka huu wa rais, wa bunge na madiwani, wapendwa, tusile rushwa. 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 Si mnasikia? Hebu tuseme rushwa. Tusile sasa. Maana mnakula sana. Mnakula sana. Tena mnakula ya huyu na huyu na wanagombea kiti hiki kimoja. Wewe hiyo dhambi unapeleka wapi? Danganya wote hao. Unakula ya Mameo, unakula ya Tengeneza, unakula ya Mkenda, wote wanatafuta kiti hicho hicho. Hiyo dhambi unapeleka wapi? Rushwa ni dhambi. Na rushwa itatupa viongozi wabovu. Wabovu watakaokwenda madarakani kwa kuwa wameingizwa kwa hela yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo tukisema usaliti ndio uliomfanya Yesu akafika pale, sasa tunaona usaliti hata serikalini. Serikalini kuna usaliti, vyama vya upinzani kuna usaliti. Unakuta taratibu zimepangwa, lakini wako sio kubali zile taratibu. Wako wengine wanakwenda against taratibu zilizopangwa. Tukuweke wapi? Hakuna mahali ambapo hapana taratibu. Taratibu zipo na zipo kwa kusimamiwa, zisimamiwe. Lakini ukiwa ndani ya mfumo alafu unaanza kuharibu utaratibu, nani atakuongoza? Bwana asifiwe sana. Hebu kwa mfano tuseme vyama vya upinzani, mimi niseme tu, kwani naogopa kusema? Nasema ukweli. Vyama vya upinzani vitachukua muda sana kutawala taifa la Tanzania. Na itachukua muda kwa sababu hao wenyewe hawajajipanga. Hawajajipanga, hawapo pamoja. Hata sasa Chadema inaposema no reform, no election, no reform, no election, hawako pamoja. Sikiliza wengine wanasema hatukusema tukatae uchaguzi. Sikia, mnatuweka wapi? Njia panda. Sisi tunasema mnakataa uchaguzi, wengine anajitokeza wengine. Wanasema sisi hatujasema tukatae.
Ushuhuda wa maisha ya Kipasaka uisaidie jamii ya waamini kuwa chachu ya mabadiliko kwa maisha, hasa maisha ya vijana. Ushuhuda huu ni muhimu sana kipindi hiki kigumu cha utandawazi. Vijana wengi wanapenda starehe bila wajibu, wanapenda kuona furaha katika vitu vya kupita. Kuna mtu kaniambia vijana wa siku hizi hawapendi vitu vigumu vigumu, hawataki mambo magumu magumu, hawataki kazi ngumu, wanataka vitu rahisi rahisi. Tumaini lao wengi ipo katika mali. Tumaini la vijana wengi sasa hivi lipo katika vyeo au starehe na anasa za dunia. Tuwasaidie vijana na kuwaombea watambue kuwa maisha ni safari ndefu na ni safari inayohitaji ushuhuda, sio maneno tu, bali ushuhuda katika matendo.